Mwanangu, funga meza kama ambavyo nimewaambia washikaji zangu tokea muda fulani hivi kwamba leo tapiga story na kijana ambaye anaenda kwenye kautu uzima, lakini ni kijana bado, mzee wa bata. Hivyo ni mtu mzima kijana?
Si wazee sasa hivi.
Mzee utaupata.
Yeah, tushapoteza sasa hivi, sisi tunatafuta mambo ya Mungu tu sasa hivi.
Shaggy ukimuuliza we mtu mzima anakataa. Shompo ukimuuliza we mtu mzima anasema yeye kijana. We kwa nini unajipa uzee?
That time tulikuwa bado madogo, lakini nowadays tumeanza age kidogo.
Hebu nikumbushe mpaka Shompo anakuja Tanzania kipindi hiko, story gani unaikumbuka?
The guy was great kwa sababu alikuwa na show Nairobi. DS Njoroge akatuconnect hapa, akina Joe na Marehemu Ruge, my best friend. I was started with Ruge. Yeah, lakini Mungu alijalia show ikawa nzuri sana Tanzania.
Kwa hiyo wao
Well, the second show, kwa sababu first show ilikuwa Awilo Longomba, 7, I mean 10 show ilikuwa Tanzania.
ambayo hiyo ilikuwaje? Hem, tupe sasa story mpaka Awilo akaingia. Ndio ilikuwa mara yake ya kwanza.
The first time naanza entertainment nilianza na Professor J Kibaha. Ilikuwa Chemsha Bongo that time album imetoka. J alikuwa anafanya show Tanga. Ameni alikuwa anafanya Tigo Tanga. Kwa hiyo nika communicate naye, akaja ikitulipa, ndo yakatokea mambo ya promoter na beef.
Ile promoter anajua kumbe ni wewe.
Yeah, it's me, Robin. Just started.
Oya, Robin.
Nilikuwa ndo nimeanza na pressure kufanya entertainment. That's all the guy akawa hatujaelewana, lakini kinafanani nani, tulielewana fresh. Yeah. Lakini second tour ikaja Awilo Tour. Nilikuwa nimeamka tu nimeandika Awilo Tour. Nikaanza na Shentemba, nikaenda Zambia, nikasaini contract, akaja hapa. Kapata support kubwa sana ya, I mean, ilikuwa that time Kibo Gold. Yeah, kuna mzungu mmoja tulielewana naye sana, alikuwa anacheza golf. Nikaambia katika bia zako hizi moja ifanye vizuri. Akaambia come to my office. Ndio tukaanza mipango ikaanzia hapo.
Show ilifanyika wapi ya kwanza kwa Dar es Salaam?
First tour ilikuwa ya Diamond Jubilee kama kawaida.
Ulipata watu wangapi?
Kutokea watu kwa sababu ilikuwa na free ticket na nini, lakini second tour ilikuwa heavy. Ilifanyika Mwanza. Mwanza tulipata watu wengi sana.
Ni mpaka Awilo anaondoka Tanzania, ulitengeneza kiasi gani na ulimlipa kiasi gani?
It's a lot of money. Nilikuwa almost na dola 300,000. Mingi tu.
Ulimlipa shilingi ngapi?
Yeah, alipata ilikuwa 5000 per show. Kwa hiyo show 10 ilikuwa kama dola 50,000 alipata. Yeah. Alilipwa vizuri na Kibo kwa sababu sisi hatuku communicate chochote kwenye malipo. Kibo alimpa straight money. Yeah, kwa kipindi kile ni hela nyingi sana. Yeah.
Poof, hii hapa dola 300,000 mkononi ukaipata. Pale maisha ndio yalivyoonekana kama yamechange, si ndio?
Was crazy. I was crazy that time. Sija kusafiri kwenda South Africa, sijafanya hivi, ukopo JD, just no communicate. Nani mwingine anaitwa artist mwingine anapiga ugali wa mama ugali nani?
Juma Nature.
Nature. I was my friend, watu tunakutana kama Nature nilikutana naye Southern Sun. Nilimuita, nikamhoji, akaniimbia. I was very interested with the guys. Yeah.
Southern Sun ulikuwa unafanya nini?
Southern Sun nilipumzika, nikaa Double Tree Southern Sun, nilikuwa pale New Africa, nikaa almost 60 days.
Yaani wewe ulivyopata hela ukawa unakaa hotelini.
Nilikuwa kula bata kusema kweli. Masaki ndo nilikuwa natembea sana. It's about dola 1,500 unanunua laba. Sasa mtu ananunua laba shilingi 70,000 sasa hivi namshangaa. So kwa nani? I don't know that thing. Yeah.
Kwa hiyo mzigo ukawa nao pale, ukawa unawaita wakina DJD.
Hatari, hatari. JD nakumbuka Nature.
Ulikuwa unaita kwa mazungumzo, wanakuja kuburudika.
As a friends when they come and tunaongea tu. Yeah, kipindi hicho alikuwepo, unajua first lady like kwenye Clouds alikuwepo yule unamuita Fina Mango was my best friend.
Fina.
Yeye mwenyewe hata kama anaona sasa anajua Robin. Yeah, yani kipindi kile tunapendana tu watu. As a friends, it's not nice things. Yeah, ilikuwa babu kubwa. Yeah.
Kati ya wale mapromota wakubwa sana Tanzania, Fungameza ni promota mkubwa sana. Amefanya kazi na kina profesa na nini, na ameimbwa kama ambavyo umemsikia kwamba promota ana beep au vipi, ndio zilikuwa shughuli zake, lakini alikuja kupata mtonyo mkubwa sana baada ya kumdondosha Awilo Longomba Tanzania. Lakini nahisi kuna kitu kama bado sijakipata. Awilo Longomba alivyodondoka ukapata dola 300,000.
Yeah.
Tupe story ya dola 300,000, kwa sababu sasa hivi nikikuangalia dola 300,000 una. Sasa hebu tuambie ulizitumia tumiaje, maisha yalikuwaje na zilikaa kwa muda gani? Yani hebu tupe story kamili kwa sababu dola 300,000 sio ndogo.
I was young boy. That's a problem. You know, watu ambao tuko kidogo hatujatimiza age ya kujua ujenzi, ukajua mafanikio katika maisha.
It's a problem. Lakini I was a young boy na nilikuwa very fighter kwa sababu that time kupata kind of that money it's not a joke. So that time nilikuwa naweza nikaita artist au nikaita ladies. Umeona, unaweza ukaita ladies watatu wanne, not kwamba tuna make love, no. They dance with me in my room. Nilikuwa na VIP almost 450 per day. You understand?
Wapi hapo?
Hapo New Africa. Nilikuwa na limousine chini inanisubiri mimi kwenda sehemu yoyote. Na security guard, so bouncer, security wana bastola. So you understand? Yes, it's not a joke. Na nilikuwa nalipa almost dola 1700 kuwa na security company ambao huwezi kunisogelea kirahisi rahisi. Umenielewa? Sasa nashangaa nowadays mtu anasema ana hela na bouncer, ukimwangalia bouncer akiminywa kidogo amekaa chini. No. Jamaa wako very fit na Robin ni kwa so mtu me almost na stay in five star places. Yani kama Seacliff alikuwa anakaa Awilo Longomba, nilichukua almost flat yote. Nilikuwa nakaa na artist, anapokaa artist na mimi nipo. Do you understand? Kwa hiyo nilikuwa nikiita artist kama wawili watatu, Lady D anaweza kaja nikamwangalia pose na anaimba, unamsikiliza mtu, unamlipa, unaondoka. Yeah. That time, hey, Nature is my friend, nilimuita nikiwa niko double, I mean kule chini. Yeah, ananiimbia, namwangalia, unamlipa anaenda. That's so artist wengine wadogo wadogo underground wengi walikuwa wanakuja pale Steer. That time tulikuwa tunakutana Steer lunch. Mtu anakuambia ana shida, hajalipa sui kodi, hajafanyaje, unampa dola 500 anakusujudia na kama no, don't do that. Mungu amefanya. Kwa hiyo ni watu wachache walikuwa wananijua kipindi kile. Mimi sijafanya local show zaidi ya kumlipa msanii mmoja tu ambaye ni Jay. Jay ananijua, is my best friend Jay. Nimesikitika hata sijaenda kumpa pole, lakini najipanga at least nimwangalie na kitu fulani. Yeah, the guy is very great. Nilifanya show sikumlipa, lakini kuna matukio nimefanya anajua yeye ametoka na mimi na mimi nilitoka na yeye. Kwa hiyo Jay is my best friend, is a family. Kuna ndugu zake ambao wako States kwa wamenicommunicate na yeye kipindi hicho cha nyuma.
Sasa ndo hela inaendelea kutumika.
Nilishawahi kukodi helicopter ikanipeleka Nairobi. Kuna mtu tu aliniambia huna hela, nikamwambia what do you say? Akaniambia wewe umechoka, huna hela. Nikamwambia una passport? Akasema na nikachukua reservation ya hoteli, wakaniwekea reservation hotel Nairobi, nikaruka nao na charter, nikaenda wakala wakanywa almost 2 days, afu nikawarudisha. Mimi nilibaki Malindi. Na Malindi the best places in East Africa. So mchezo. Ukisema uko hotel 5 star, you mean it in 5 star. Can you imagine that time na deal na Sean Paul almost 30 days naongea naye straight Sean Paul. VVA, video calls, everything. Nafanya naye Sean Paul yuko very interested with me. Yeah.
Hela inatumika tu hapo.
Every day. You paid money. Money talks every time. Lakini siku ambayo nimeshiwa pesa sikuamini. Nilitoka pale nikashuka, kama unaona wahudumu wananiangalia, natokaje kwa mguu? Nilipanda basi. Nakumbuka nimefika nyumbani mama analia. There was a crazy day. I don't that sitaki hata kukumbuka ilikuwa ni nini.
Yaani ilikuwaje hela ikaisha ghafla?
Yaani najikuta asubuhi na almost $300 US. Na hesabu moja mbili tatu. What is this? Moja kwenye wallet. Unajua nilikuwa natumia tu.
Hujawahi kuweka benki.
Si ili weje. Mimi benki yangu nayo mwenyewe. Niliondoka kimya kimya. Nimeondoka na mfuko wa Lambo. Niliweka baadhi ya nguo, vingine niliviacha. Maana ukitoka na vitu vyote wanakuuliza sasa wewe una shift unaenda wapi? Yule mzungu wa pale alinipa almost 60 days zingine. Alisema aje kuona Mtanzania anafanya kitu kama hicho. Lakini niliziacha, sikulala. Nikaondoka. Nikarudi home, nikajipanga home.
Yaani umetoka hotelini.
Na ndio maana nikawa na tabia kukaa hoteli. Unajua nimekaa miaka 7 hoteli. Sikuwahi kupanga.
Umetoka hotelini, umefanya spending za hela zote alafu umetoka hotelini umeenda kupanda daladala.
Nimeenda kupanda, sasa unapanda nini tajiri?
Si una limo
Ndio nimeanza kuwa mchumi. I think about money. Nikaanza ile daladala la Ubungo, Ubungo nikaunganisha. Nafika home maza ananiambia napata stori zako nini. Nilikuwa namtumia na yeye.
wapi nyumbani?
Kibaha.
Umetoka posta umeenda moja kwa moja Kibaha.
Nikatulia home.
Bwana huyu ndio Fungameza Robin au vipi bwana? Haya sasa bwana.
All right.
Niliwarudisha kidogo kuweza kujua pia matumizi na mipango ya hela. Umesoma na Kabila wewe.
Yes. The guy is great, jamaa mpole, yuko cool. Unaenda tunakula dagaa. Unajua dagaa na ugali.
Mmesomea wapi?
Tumesoma hapo Lumumba.
Yeye alikuwa anakaa wapi?
Evening class kipindi hicho anakaa Mbezi. Kwa hiyo nyumba yao ile hapo kama unakata unaenda zako Bari Beach.
Njia kwa Mwamnyanga.
Yes, alikuwa ndo anakaa huko kipindi hicho. Baba yake alikuwa anaitwa Mzee Mtwale, wapigania uhuru wale, si unajua wapiganaji. The guy tumefanya maisha mengi sana, nimemnunulia ice cream, yani nimefanya vitu vingi, yani vitu ambavyo huwezi kujua kama uko na star au rais. But the time being the guy anakuja kuwa president, I was crazy myself kwa sababu nimetoka kufanya biashara, nimetoka kufanya nini. Naona sasa hii ni another link naipata, yani inakuja opportunity kwangu. Kwa hiyo nakuja kukutana naye, nilipata tabu sana.
Ulipata taarifa ya mama, tuanzie pale.
Yeah, that day nimeamka asubuhi, mama anaangalia ndege ujio wa rais kutoka Kongo. Mama akaniambia, nakumbuka huyu ni rafiki yako na anakuja ni rais sasa hivi baada ya baba yake. Nikamwambia ya communicate watu huwezi, kwa sababu yeye toka 5 na 6 amesoma Mbeya Lutengano huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishatoka nimeingia kwenye ulimwengu wa biashara nini, yani sina mawasiliano. Kwa hiyo nikatoka pale, mama ananiambia hebu oga, nikapiga jeans yangu, t-shirt, nilioga makopo manne tu ya maji. First akanigea 10,000 10 za blue zilikuwa tatu. Akaniambia do your best. Mamangu alikuwa ananipenda sana. Nikatoka pale na Costa Ubungo, Ubungo achukua baja. Kipindi hicho hamna boda boda. Baja airport. Nafika airport kuna mtangazaji mmoja matata sana, amefariki sasa hivi, bonge hivi. Nikamuuliza brother, nisaidie huyu nampa, akasema rais hapa atakupungia. Akanisaidia, ninachoweza kukusaidia rais anaenda anafikia Southern Sun. Umeelewa? Naenda pale at least communicate na wahudumu manager utapata support. Nataka ni communicate hapa nimpate rais, ni rafiki yangu. Wakaniambia da, hapa rais ana ulinzi mkubwa huyu rais kushinda rais yoyote. Yaani rais wetu wa nyumbani hapa ana ulinzi wa huyu. Sasa nikasema what can I do? Nikamwambia okay fine. Akaniambia hebu nenda kwa kibanda cha vinyago pale, ndio kunatazamana na mlango. Nikamkuta dada mmoja sasa yuko Tigo, akaniambia unataka kumuona rais? Eh, anakujua. Nikamwambia yes, ananijua. Akiniona tu mimi ananijua. Akaniambia okay fine, hebu jaribu kukaa hapa. Tunaongea tu hivyo, kingola kinalia. Usalama wakaingia. Mimi nikasogea hadi kwenye pool. Inakula kwa pool chao kadogo. Wananiangalia hivi sasa, naona president huyu anaingia. Ananiangalia, ananiona, akasimama. Akaniita Rama, mimi naitwa jina lingine hilo la shule. Akaambia come, yeye mwenyewe ananiita. Yaani mguu wa kulia huwa hukugusa chini. Yaani niliinua nimfuate yani, nataka yes kashaniita rais. Ah, wewe balaa. Nilisikia niko chini na uguzwa watu majirani. Nimeshachukia, yeye ameshakasirika huko, hata kuongea na BBC, hata kuongea na chochote.
Rafiki yake kapigwa.
Anasema kwa nini mmempiga rafiki yangu? Yeye ndo anachouliza amefanya nini? Kabacho kwenye lift VIP mzee, nakutana naye chuma hichi hapa. Ambia what's up, nipe issue mambo. Nikamwambia mambo nini gera? Mmesha hapo nalia sasa. Mmekuja kusalimia mnanipiga na watu wako. Nikamwambia what do you do?
Sasa rais anakupigaje?
Sasa security yake si yeye yake stopisha sasa wanasimamisha. Anyway, nikamwambia it's okay, mimi nimekuja hapa sasa nataka niende zangu home. Akasema deal gani? Tuongee issue za deal. Kama mimi sina deal usinizingue. Unajua mimi naongea naye kama wewe hivi unavyoongea simple. Is my real best.
Nishapigwa hapa.
Tushakula miogo, sisi tushakula chochote. Nikamwambia mimi nishapigwa.
Nishapigwa.
Akasema okay fine, how much you want? Hilo swali lilikuwa gumu sana kwangu. Kwa sababu sitaki kuonekana mimi niko after money. Ukitaja hela nyingi sana rahisi lazima yoyote anakushangaa. Mimi kaambia almost 5000. Huwezi amini. Yeye ndo anakataa. Anasema hizo ndogo Robin. How can you survive with 5000? Nikamwambia wewe ni naona kama ananinyima. Nikamwambia wewe vipi nipe hizo hela mimi nazitaka. Akamwita secretary akamwambia msainishe huyo. Msikilize anachotaka. Huyo amekosea. Ananiaga paka akanigia first class card yake, gold card ina namba zake, anambia hizo zinanigusa mimi. Uweza mimi si nidondoshea hapo hapo hata sikumbuki. Ile kadi ilipotea, naona Mungu tu akupenda. Basi anyway nikatoka pale, dada akambia anyway umekaa vizuri, how much you want? Nikamwambia usinizingue, nige dola zangu 5,000.
Anataka kusikiliza.
Akaambia bwana, akanigia dola 5,000 nikaweka mfukoni, nikaenda pale IPS building, nikachange, nikaenda kwa Makoba at that time. Unajua napenda shopping. Nikanunua baadhi ya vitu, kuna demu mmoja alikuwa ananizingua, nikamwambia sasa leo kazi mna. Alikuwa na buzuki huyu. Nikamwambia uko wapi? Sasa namuonyesha dola, anasema fake hizo. Unataka kunizingua mimi na dola hivi tuli mjini kuongeza change. Dola 2,000 nika change, dola 1,000 nikampa mama yangu. Hazikukaa muda zenyewe zikakata moto.
Zikaisha. Okay, funga meza.
Yeah.
Baada ya hayo yote kujifunza na nini, of course Vijana sisi na nini, mambo ni mengi.
Yeah.
Ushauri wako kwa vijana wadogo ambao wanapata hela ghafla, wanapata hela kwa kupambana, nini ambacho ungependa kuwashauri?
Investment. You can invest in real estate, you get a lot of money. Kwa sababu hela zina change most of the time. Hiyo ndo naweza nikamwambia mtu kama ana uwezo wa kupata pesa. Lakini kama ana biashara zake za kawaida, muombe Mungu afanye biashara tu.
Baada ya haya mambo mengine kupita pita, hela yako kubwa sana ambayo unashika kwa sasa hivi inakuwaga ni kama shilingi ngapi? Sababu sidhani dola 300,000 inafika.
I know I get 10 million, 20, hizo napata. Mungu namshukuru Mungu. Hizo almost napata. Nadhani ulikumbuka kama nileta tabia hiyo tena, nilitumia milioni 12, nakumbuka wewe Simple ulikuwepo. Nilitumia masaa tu. Nilitaka kuwafundisha kwamba hela huwa zinatumiwa vipi.
Kwa nini una hilo jini?
I don't know. Sijui kwa nini sometime nakuwa hivyo. Lakini the way ninavyoishi maisha yangu, sijawahi kuishi local life, that's a problem. Na vitu vizuri huwa ni expensive. Lakini simshauri mtu kuwa kama mimi. Usiniige kabisa, mimi ni mtu mmoja mwingine mna. Kwa sababu na akili nyingi sana. To get money is nothing. It's not a big deal for me. Kwa hiyo nimshauri mtu a invest benki whatever, lakini ukifata matumizi yangu mimi sivai vitu vya shilingi 200 au 300. Niko very expensive katika kuvaa jewels and everything. Hapa tusijavaa lakini we'll see after. Yeah.